Mambo matano muhimu sana katika wokovu, si ndio? Ehe. Kwa leo ni jambo la mwisho ambalo tunataka tujifunze ambalo linasema kumtii Bwana kama watoto wativyo wazazi wao. Amen. So jambo la tano, kumtii Bwana kama watoto wawativyo wazazi wao. Haleluya. Yes. Kwa hiyo inabidi tujifunze kumtii Bwana kama vile watoto wanavyotutii sisi wazazi, kwa sababu na sisi mbele ya Bwana sisi ni watoto. Amen. Kwa hiyo sisi mbele ya Bwana ni nini? Ni watoto. Sasa ikiwa kama ni watoto, inabidi tufanyaje? Inabidi tujifunze kufanyaje? Kumtii Bwana. Yes. Kwa Bwana pia anapenda tumtii kama vile sisi tunavyopenda watoto wetu wafanyaje? Watutii. Amen. Kwa kila mtoto ambaye asiyemtii mama yake au baba yake, mtoto huyo anahesabika kuwa nani? Kuwa hana heshima. Sometimes huhesabika kuwa muasi kwa baba yake au kwa mama yake, si ndio? So hata sisi pia mbele ya Bwana, kuna sisi tusipotii, tusipozingatia na kuishi yale maisha ambayo Bwana afanyaje anayataka, sisi pia tunafanyaje? Tunaonekana waasi au watoto ambao hawana nini? Hawana adabu. Amen. Hawana nini? Hawana adabu. Kwa hili tupatikane kujulikana na kuonekana, sorry, ili tupate kujulikana na kuthaminika kwamba tuna nini? Tunayo adabu na tunayo heshima. Inabidi tufanyaje? Tupate kuwatii wazazi wetu. Haleluya. Naam, tutaenda kuangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4. Sura yake ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Bwana tuwe sana. Neno la Bwana linasema, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Haleluya. Kwa hili ni swali ambalo Musa anawauliza ya kwamba ni eti liko taifa gani kubwa, Eti lililo na sheria, na sheria yenyewe ambayo ni Torati, ambayo hiyo Torati Musa ameiweka wapi? Ameiweka mbele ya. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Haleluya. Yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Haleluya. Kwa hiyo taifa hili ni taifa ambalo kubwa, ambalo ni taifa la Israeli, na taifa hili ni taifa ambalo lina amri, amri yake na hukumu yake ni ya haki. Amen. Kwa hakuna taifa lolote lenye amri, lenye hukumu ya haki kama taifa la nini? La Israeli. Amen. Na akasema lina haki na torati. Torati maana kwamba sheria. Na nini? Lina sheria. Kwa ile sheria haipatikani kwa watu wengine isipokuwa kwa taifa la nini? La Israeli. Haleluya. Hapa akawa anawaambia sasa msisitizo wajihadhari, wawe makini, wasije wakasahau yale walioyaona kwa macho yao. Umeona? Bali wayakumbuke, wayashike, ili wapate kuwafunza watoto wao. Sio watoto wao tu, na watoto wa watoto wao. Haleluya. Yaani mtoto wangu mimi na mjukuu wangu. Amen. Kwa inabidi niwafunze ile sheria ambayo nifanyaje? Tumeambiwa. Ile sheria ambayo tunafanyaje? Tunaijua, wapate kuishika. Hilo ni jukumu ambalo tunalo, ambalo Mungu ametupa tulifanye. So tumepewa amri tushike Torati, tutembee sawasawa na Bwana afanyaje anavyotaka. Sio sisi tu, mpaka watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo kwenye sheria, neno la Mungu, hakuna na nafuu ya kwamba hiki kitashika watu wazima, hiki kitashika watoto. Wote watoto, maana watoto wanashika sheria kupitia wazazi wao. Amen. Watoto wanajua haki kupitia watoto wao. Watoto wanajua iliyo kweli kupitia wazazi wao. Kwa hiyo sisi wazazi tusiposimama kuwaambia watoto yale tuliyoyaona kuyasikia, watoto hao hawawezi kuyajua. Amen. Kwa tusimame kwenye zamu tupate kutimiza kusudi Mungu alilotutia. Soma na mimi kitabu cha Mithali. Haleluya. Sura ya 4.
Haleluya. 21 mpaka 23. Neno la Bwana linasema, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. So zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, ambazo ni zile sheria tumefanyaje, tumezisoma, ni zile torati ambazo Musa anawaambia wana wa Israeli. Lisiondoke neno hili tunalojifunza mahali hapa, lisiondoke machoni pako, lisiondoke mbali, hifadhi moyoni mwako, eti maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya mwilini mwao wote. Haleluya. So ni uhai kwa wale wanaozipata na ni afya kwa mwili wao. Haleluya. Kwa neno la Mungu kumbe ni nini? Ni uhai, ni uzima. Na sio uzima tu, ni nini? Ni afya. Amen. Neno la Mungu ni nini? Ni afya, ni uzima na afya. Kwa hiyo tujitahidi kulishika neno la Mungu. Haleluya. Eti linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. So jitahidi pia kufanyaje? Kulinda moyo wako kuliko yote fanyaje? Uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchem za nini? Za uzima. Maana kwenye moyo ndiko kutokako nini? Chemchem za uzima. Hakikisha unasimama, lishike neno la Mungu kwa sababu linakupa uhai na kukupa afya, na ulinde moyo wako kwa sababu kwenye moyo ndiko kunakotoka nini? Chemchem ya uzima. Haleluya. Kuhakikisha mtu wa Mungu unaishi kama mtu ambaye anafanyaje? Anayeshika neno la Mungu, anayeshika sheria ya Mungu, ndicho Bwana anachokitaka kwenye maisha yetu. Amen. Oh, Bwana tuwe sana. Soma na mimi sali hiyo hiyo. Bwana tuwe sana. Hakikisha mtu wa Mungu unajitahidi. Haleluya. 23:19. Jitahidi sana kusimama sawa sawa na Mungu anavyotaka. Jitahidi sana kumpendeza Bwana. Haleluya. Kasema, ili matumaini yako uyaweke kwa Bwana leo. Nimekujulisha wewe aya namna wewe. Haleluya. So ili nini? Ili matumaini yako yawekwe kwa Bwana, inabidi ujulishwe haya ambayo tunafanyaje? Tunayokufunza. Inabidi upate kuyajua haya ili tumaini lako lipate kufanyaje? Liwekwe kwa Bwana. Amen. Kwa ili tumaini lako liendelee kuwa kwa Bwana, inabidi upate kulishika neno la nini? Neno la Mungu. Haleluya. Uishi sawa sawa na nini? Na Bwana anavyotaka. Haleluya. Bwana tuwe sana. Eti nimekujulisha wewe haya, nimekujulisha wewe haya, haya ninayokufunza hapa au tunaojifunza hapa, nimekujulisha ili tumaini lako lizidi kuwa imara kwa Bwana. Usipoyashika haya tunayojifunza, ni vigumu sana tumaini lako hapa. Kwa nini? Kwa Bwana. Kwa hili tumaini lako lizidi kuwa kwa Bwana, inabidi uhakikishe yote tunayojifunza fanyaje, unayazingatia. Haleluya. Hakikisha unafanyaje, unayashika. Mungu atuwe sana. Haleluya. Hakikisha unashika. Soma kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Bwana tuwe sana. 18. 18 19. Haleluya. Bwana tuwe sana watu wa Mungu.
Amen, amen.
Akasema kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Haleluya. Eti kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe, atawaamuru wanawe. Inamaanisha kwamba yupo mtu ambaye, haleluya, ambaye sasa ni Ibrahim, ya kwamba anajua kwamba mtu huyo Ibrahim ataamuru nini? Wanao, watoto wake. Haleluya. Eti na nyumba yake baada yake, yani na nyumba yake baada yake, maana kwamba ni baada ya Ibrahim kufanyaje? Kutokuwepo kuna watu watakaosimamia ile haki. Sasa wale watu watakaosimamia ile haki, ikiwa kama hawajajengwa wanaweza kuisimamia? Ikiwa kama hawajaonywa wanaweza kuisimamia? Ikiwa kama hawajapangwa wanaweza kuisimamia? Maana kwamba kizazi cha kesho kinatengenezwa leo. Na sisi hawa ndio kwa maana mara nyingi tunapitia mambo magumu, kwa sababu wazazi wetu walikosea, walitulea vibaya. Haleluya. Sawa? Wazazi wetu fanyaje?
Walitulea vibaya. So ili tupate kurekebishika tena, tumekuwa na shida kuwa katika misingi ya wokovu inayo iliyo sahihi, kwa sababu waliotulea wazazi wetu walikosea kutulea. Lakini nampasa mzazi asimamie mtoto ili anapokuwa kuwa na ile nini na ile imani ya lile neno alilofanyaje alilofunzwa, isiwe gumu kwake. Wakati Ibrahim amemzaa nani? Isaka. Ibrahim Isaka akupata ugumu sana kutembea katika haki ya nani? Ya Mungu, kwa sababu alikuwa amefunzwa. Amen. Bwana tuwe sana. Eti baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, wafanye haki na hukumu. Sasa ni nani awezaye kufanya haki na hukumu? Leo kwenye taifa hili tunalia, watu wanakandamizwa, watu wanauawa. Nimeona kijana mmoja Arusha huko, sijui alikosea tu njia akauawa. Sasa ni kwa sababu gani? Haki na hukumu ya kweli haimo. Sasa maana kwamba haki na hukumu isipokaa ndani yetu, tutakuwa kama hao tunaowaona. Amen. Inabidi haki na hukumu ikae ndani yetu ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kumbe kuna wakati Mungu anatuahidi sisi mambo makuu, kwa ili pia apate kutimia. Kumbe mengine anatimia kupitia watoto wetu. Amen.
Amen.
Ahadi zingine fanyaje? Zinatimia kupitia nini?
Watoto.
Kupitia watoto. Mungu kama alikwambia alikubali, atakubariki, atakupa gari. Unaweza ukajikuta ukapambana kwa hali yako, kwa nguvu zako na usipate ile gari. Lakini kupitia nasi hilo gari kafanyaje? Likapatikana. Haleluya. Mungu anaweza kuahidi utapata kazi, ukatafuta kazi usikose. Kupitia mimi uende ukafanyaje? Ukapata kazi. Kwa baraka zingine tunazipata kupitia nini? Kupitia watoto. Sasa ikiwa watoto hawa tutawapuzia, ikiwa sisi tulipuziwa, ndio kwa maana hata wazazi wetu hawajafaidika na chochote. Kwa sababu walitupuzia, walituona hatufai, walituona si chochote, wakatuacha tukaharibikiwa, wakakosa kupata baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inabidi tusimame kwa nafasi ambayo Mungu afanyaje anataka tusimame, ili tuwe watu ambao waliofanyaje, waliokomaa. Haleluya. Bwana tuwe sana.
Amen.
Simama mimi Kumbukumbu. Haleluya. Sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Inasema nawe mpende Bwana Mungu wako nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haleluya. Bwana tuwe sana. Hapa Mungu anasisitiza eti nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kumbe inabidi tumpende Mungu kisawa sawa. Haleluya. Inabidi tumpende nani? Tumpende Mungu kisawa sawa, yani kwa moyo, haleluya, yani sio nusu, wote, na kwa roho sio nusu, wote, na kwa nguvu sio nusu, zote. Haleluya. Mungu anataka tufanyaje? Tumshike kisawa sawa, sio tumshike. Wapo watu ambao wanamshika Mungu hivi. Mtumishi, hii karatasi hii nanili ni nzito. Sasa unapoishika hivi inaweza ikavumilia siku kadhaa, lakini mwisho wa siku lazima hii karatasi ifanyaje? Itachanika tu. So wapo watu wanaofanyaje? Wanamshika Mungu hivi. Ukimshika Mungu hivi ni lazima tu ipo siku utafanyaje? Utamkosa. Haleluya. Eti na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. So na maneno nayokuamuru leo yakawe katika nini? Katika moyo wako, ukayazingatie. Eti nao ukawafundishe watoto wako, ukawafundishe watoto wako, yani kwa bidii, yani mtumishi una jukumu la kufundisha watoto wako kwa bidii, yani onyesha juhudi kuwafunza nini watoto wako, ili wakawe watoto ambao wanao katika njia takatifu. Mjakazi una kazi, mjakazi una kazi. Mimi hapa tuna kazi ya kuwafundisha watoto wetu kwa nini? Kwa bidii, mafundisho ambayo yaliyo yake na nini na uzima. Haleluya. Bwana tuwe sana.
Amen.
Oh, eti na kuyanena uketipo, na tuyanene tuketipo. Unapokaa kibarazani, unapokaa wenyewe, jifunzeni kuzungumza story ya Mungu, muda wa kutafakari neno la Mungu, Kuwaonya zaidi, kuwafunza zaidi, ndicho Bwana anachokitaka. Eti katika nyumba yako, katika nyumba yako, katika nyumba yako, hakikisha neno la Bwana lisifanyaje? Lisipotee. Sio tu Jumapili ndio tunasoma neno, sio tu Jumapili ndio tunatafakari neno, Sometimes mnakaa, mnahojiana, mnaulizana maswali. Kwa ndicho Bwana afanyaje? Anakitamana tunaongeza maarifa siku hadi siku, ili watoto wetu wakawe katika njia iliyo sahihi. Haleluya. Eti na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. So kumbe hata tunapotembea njiani, tunapolala, tunapoondoka, inabidi neno la Bwana fanyaje? Likae ndani yetu kwa wingi. Haleluya. Tulishike neno la Bwana, ndicho Bwana anachokitaka kwenye maisha yetu. Haleluya. Mungu atuwe sana. Hiyo hiyo Kumbukumbu. Haleluya. Sura ya 11. Bwana atuwe sana. 18, 19. Haleluya. Kasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo, haleluya, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumuza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haleluya. So Bwana anasisitiza yale yote anayotuamuru, yale yote anayofanyaje, anatuambia tukiwa tunafanyaje, tunayashika. Tukawafunze watoto, tukawafunze vijana. Haleluya. Tukawafunze vijana. Leo unakuta mtu mzima anaongea, yani aeleweke anachokiongea. Kosa sio ya kwake. Waliomtangulia walikosea. Haleluya. So kizazi tulicho nacho hiki hatupendi pia kifanyaje? Kiharibikiwe. Inabidi tupambane kwa nguvu zetu zote, tupambane kwa roho yetu yote na kwa moyo wetu, tupate kuwaonya watu. Unapoondoka, unapolala, unapokaa, unaposimama, neno la Mungu lifanyaje? Lipate kutawala. Haleluya. Yari. Haleluya. Ya kufanyaje? Ya kutimiza jukumu letu. Katika 78, Zaburi 78 mstari wa 5 mpaka wa 7. Bwana tuwe sana. Kasema, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli. Haleluya. Aliyowaamuru baba zenu wawajulishe wana wao. So alikaza, kwa kuna kukaza, alikaza ushuhuda. Ushuhuda ni ili neno tunaofanyaje, tunaojifunza sasa hivi ni ushuhuda. Eti alikaza, ambayo ule ushuhuda waliamuriwa nini baba zetu, ili wapate fanyaje, kuwajulisha wana wao ambao ni watoto wetu au ni sisi wazazi wetu, wapate kujulisha. Haleluya. Eti ili kizazi kingine wawe na habari, ndiyo hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao. Haleluya. So tupate kufanyaje? Tupate kuambia hawa watoto katika kizazi kingine, wawe na hii habari. Umeona? Eti ndiyo hawa wana watakaofanyaje? Watakaozaliwa. Haleluya. Eti wasimame na kuambia wana wao. So wale watawaambia wana wao ni kwa yale waliofanyaje? Walioyasikia, walioyajua, walioambiwa, ndipo na wao watafanyaje? Watawaambia wana wao. Haleluya. Eti wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasisahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Haleluya. Yeah, inabidi tunapofundishwa, tunapowafundisha hao sisi wazazi. Kichwa cha somo kinasema hivi: kumtii Bwana kama watoto wativyo wazazi wao. Kwa sisi hapa kwa Bwana ni watoto. Kama tunavyosema watoto tuwafundishe, ndivyo Bwana anatufundisha. So hapa Bwana afanyaje? Anatufundisha sisi kama nini? Kama watoto. So na sisi ambao sasa sisi ni watoto wa Bwana, na sisi tutakuwa na nini? Na watoto. Inabidi wale watoto wetu wafanyaje? Tupate kuwafundisha. Haleluya. Nancy, simama. Utakaposimama hakikisha na watoto wako unawasimamia.
Haleluya. Kwa sababu usipowasimamia, sheria ya Mungu haitakaa ndani yao. Kwa watakapoharibikiwa, aliyesababisha waharibikiwe ni nani? Ni wewe. Haleluya. Kwa kila mzazi ana jukumu la kusimama. Mungu anasema nini kuhusu watoto? Anasema wasisahau amri, amri ya Mungu wasifanyaje? Wasisahau, wasisahau iwe ndani yao, ndilo tumaini lao. Haleluya. Bwana atuwe sana.
Amen.
Mungu atuwe sana. Soma Mithali. Haleluya. Riko sakaria bashike ribantu. Bwana atuwezeshe sana. 22. Haleluya. Mstari wa 6. Inasema, mulee mtoto katika njia impasayo, naye ataiache hata atakapokuwa mzee. Mulee mtoto katika njia fanyaje? Impasayo, naye atafanyaje? Ataisahau mpaka atakapokuwa mzee. Leo hii kuna mambo ambayo mzazi wako alikulea nayo. Kuna wakati sometimes hujasahau. Inaweza yakawa ni mazuri ambayo mzazi wako alikulea katika mambo hayo. Sometimes ni mabaya, lakini mpaka leo hii unayo. Kuna wakati unayakumbuka na unafanyaje? Unayaishi. Sasa jiulize, yale mambo ambayo mzazi wako alikufunza yalikuwa ni mabaya, mpaka leo unayakumbuka. Je, anafanyaje kwenye maisha yako? Yana nini? Yana madhara kwenye nini? Kwenye maisha yako. Lakini yapo mambo ambayo wazazi wako walikufunza mpaka leo ni mema kwenye maisha yako, na leo yanafanyaje? Yanakusaidia. So na sisi Mungu anaposema na sisi, anasema na sisi kama nini? Kama watoto wake, tupate kushika neno lake, na sisi tusimame kama watu ambao wanapaswa kusimamia jukumu njema kwa watoto wao. Haleluya. Kila mmoja afanyaje? Asimame. Usimame. Kama unaweza ukasema wewe leo una mtoto, lakini kesho utakuwa naye. Haleluya. Sawa? Kwa neno hili linatuhusu sote. Tusimame kwenye nini? Kwenye nazamu. Useme wewe mtoto bado hajakuwa, atakuwa. Tunachotafuta ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa chanzo cha mtoto kukosa ufalme wa mbinguni, kwa sababu kwa mfano umemwambia mtoto afanye kitu ambacho kisichofaa, ambacho unakijua ni kibaya, sawa? Afu yeye ukamruhusu afanye. Je, parapanda ikilia siku hiyo, maana kwamba yeye atakosa uzima milele kwa sababu yako. Amen. Kwa inabidi yale ambayo Mungu anatukataza tusiyafanye, tusiwaruhusu watoto wetu wasifanye. Haleluya. Kwa yale ambayo Mungu hawezi kuyafanya, hawezi kuturuhusu sisi tuyafanye. Ndio kwa maana Mungu anapambana na tukataza tufanyaje? Tusiyafanye yale asifanyaje? Asiyoyataka. Haleluya. Tuwe na huruma. Unajua nini maana huruma? Tuwe na huruma kuonea nafsi ya mtu mwingine nini? Huruma isipotee. Isipotee. Ukiwa na huruma kuonea nafsi ya mtu mwingine isipotee, uweze kukubali aingie katika mambo ambayo yanayosababisha fanyaje? Apotee. Usipokuwa na huruma, hata kama unamwona mwenzio kuna msumari pale akikanyaga itamuumiza, wewe huwezi kumuonya, unamwambia akanyange tu. Haleluya. Afanyaje? Akanyange. Kumbe sometimes tunakuwa kama watu ambao wanachuki, hatupende nafsi za watu wengine zipate neema. Haleluya. Tumekuwa kama ni watu ambao tunawachangia wengine kuwasukumiza kwenye nini? Kwenye shimo. No, no. Tuwe watu ambao kuwaokoa watu kutoka kwenye nini? Kwenye shimo, kuwarejesha. Tusimame kwenye nafasi ambayo Mungu anataka tufanyaje? Tuwe. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia siku ile kwenye ibada ya habari ya Naniria, yule mtu wa Akani katika kitabu cha, hebu kama itawezekana tusome kitabu cha Yoshua sura yake ya 7 pale. Haleluya. Nikawa nasimulia kwenye ibada siku ile na ubiri, nikawa nasema mtu huyu, haleluya, Bwana tuwe sana.
Amen.
Yaani huyu Akani, wakati wana wa Israeli walishinda mji wa Yeriko, anaitwa Akani. Haleluya.
Okay.
Yes. Huyu Akani wakati walishinda mji wa Yeriko, Mungu alisema usichukue kitu chochote, sawa? Asifanyaje? Asichukue kitu chochote. Sasa huyu Akani wakati walishinda ule mji, yeye alichokifanya alichukua kanzu, alichukua joo. Sawa? Akasema, hebu ngoja tuone. Haleluya. Haleluya. Sasa yeye alifanyaje? Hapa katika 19, Joshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi utunze, nakusihi Umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, sawa, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. So huyu walipokwenda kule vitani, kuna mambo ambayo yafanya sirini. So kuna vitu alivichukua sirini. Katika mstari wa 20, Akani akamjibu Joshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Sasa mambo gani? Eti nilipoona katika nyara jio nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavifanyaje? Nikavitoa. Tazama, nimevificha chumbani katikati ya hema yangu na lile fedha chini ya nini? Chini yake. So huyo mtu alitamani hiyo kanzu, hilo joo. Umeona hapa akakiri nini? Maovu yake. Alitamani kwa nini? Kwa siri. Haleluya. Wakati alitamani hivi vitu, alifanya kwa ajili ya kunufaisha nini? Nafsi yake. Akuchukua kwa ajili ya watu wengine, akuchukua kwa ajili ya mke wake. Yamkini ile pesa angelikula na wake zake, lakini alichukua kwa ajili ya kunufaisha labda tuseme nyumba yake. Lakini huyu alichokifanya, haleluya, ukiendelea mbele, so haya mambo wamekuja kugundulika ni baada ya wao kushinda mji wa Yeriko, afu wakapewa nafasi ya kwenda kupeleleza mji wa nini? Wa Hai. Wakati wanaenda kupeleleza mji wa Hai, wakaja wakamwambia kwamba wanajeshi wa kule ni wachache tu, basi hata tukituma watu 3,000 tutawashinda. Basi wale 3,000 wakatumwa, wakaenda wakapigwa, watu 30 wakafa na wengine wakafukuzwa. Aliyetenda dhambi huyo mmoja, wengine wakafanyaje? Wakafa. Haleluya. So huyu ndani yake mlikuwa mna upendo wa kuwaonea huruma watu wengine. So anafanya kitu kwa kujifanisha nini? Nafsi yake mwenyewe. So na sisi tusipokuwa na upendo wa kupenda maisha watu wengine, kila mtu atakachokifanya utafanya kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, kumbe wengine unawapeleka motoni. Wewe kizani unatenda wema, kumbe unafanyaje? Unaharibu. Haleluya. Tuwe na moyo wa huruma kuwapenda wengine. Angalia huyu, baada ya kufanya hivyo akagundulika, Mungu aliweka maovu yake wazi. Haleluya. Sasa kupitia yeye, eti alikuwa na mifugo, kondoo, mbuzi, nyama, kondoo, nini, ng'ombe, sijui nini. Wakachukua vile vitu vyote. Wakachukua watoto wake, wakachukua mke wake. Wakaenda kufanyaje? Wakatupa. Mtumishi, kosa lako linasababisha watu hao wafe. Kosa la mtu mmoja likasababisha nyumba yote fanyaje? Iteketee. Kosa la mtu mmoja nyumba yote kufanyaje? Ikaangamia. So kosa la mtu mmoja lina madhara katika nini? Katika utukufu wa Bwana. Kwa inabidi tusimame, watu wa Mungu. Tusimame. Haleluya. Yes, tusimame. Bwana wewe sana. Soma Waefeso. Mungu anataka tusimame, tuwe na huruma, kuona huruma kwa ajili ya nafsi za watu wengine. Haleluya. Bwana wewe sana. Sura ya 6. Rakarabasakaria basiki. Mungu atuwe sana. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Imeandikwa, enyi watoto watiini wazazi. Haleluya, katika Bwana, kwa maana hiyo ndiyo haki. Sisi tumtii wazazi, tumtii Mungu, kwa maana hiyo ndiyo haki. So katika roho tumtii Bwana na katika mwili tutii wazazi. Haleluya. So tunawatii kwa lipi? Tunawatii kwa zile sheria njema wanafanyaje? Wanaotufunza, wanaotuambia, ndipo tunafanyaje? Tunapaswa kufanyaje? Tunapaswa kuwatii. Kwa tunamtii Bwana kwa ile sheria njema anafanyaje? Anayotufunza, tunapaswa kufanyaje? Tunapaswa kumtii. Haleluya. Eti waheshimuni baba, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Haleluya. So amri ya kwanza, waheshimu nani? Baba yako na mama yako. Kwa hiyo amri ndiyo ya kwanza katika nini? Katika ahadi hiyo amri. Kwa hiyo tuhakikishe tufanyaje? Tunayazingatia hayo. Haleluya. Tuwaheshimu, tumheshimu Bwana.
Haleluya. Eti upate heri kukaa siku nyingi katika dunia. Ili upate heri kukaa siku nyingi katika dunia. Tutakapozingatia masharti ya Bwana, tutapata heri ya kuishi siku nyingi katika dunia. Na hata kama tutaishi siku nyingi katika dunia, tunayo ahadi ya uzima wa milele. Haleluya. Eti nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, na nyinyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu. Wapo wazazi ambao wanawachokoza watoto wao. Haleluya. Eti mbali waleheni katika adabu na moyo wa Bwana. Haleluya. Sorry, katika maonyo ya Bwana. So waleheni watoto katika adabu na katika maonyo ya Bwana. Hakikisha wazazi tunawalea watoto, tunawaonya. Haleluya. Tunafanyaje? Tunawaonya katika maonyo ya Bwana. Ndicho Mungu anachokitaka. Tusiwe chanzo cha watoto kufanyaje? Kupotea. Haleluya. Bwana tuwezane. Tuwe chanzo cha nini? Cha watoto kupotea. Kile ambacho Bwana amesema usifanye, usije ukamfanyia mtoto, usimruhusu mtoto akifanye. Haleluya. Kwa mfano nimemwona Mika wangu amesuka. Mama hapa hawezi kusuka kwa sababu neno la mwambie sifanyaje? Asuke. Lakini amempeleka mtoto afanyaje? Amesuka. So kama nafsi ya mtoto haipendi, haitaki, so parapanda ikilia, maana kwamba yule mtoto atakosa uzima milele kwa sababu ya nani? Ya mama. Haleluya. So mtoto atakwenda jehanamu kwa sababu ya nani? Ya mama. Mama anajua neno asivae suruali. Mtoto kuna wakati anavaa suruali. So mtoto ataenda jehanamu kwa sababu ya nani? Ya mama. Kwa unapenda nafsi yako kuliko nafsi ya nini? Ya mtu mwingine. Why? Kuhakikisha tunasimama kama mabalozi kwa maisha yetu na kwa maisha ya watu wengine. So kile Mungu anachokitaka tusikifanye, tusikiruhusu kiwa kwa mtu yoyote. So kama akifai Mungu amekataa, sio kwamba kina nafuu kwa mtu mwingine. Haleluya. Mungu atuwe sana. So tusimame kwenye nazamu Mungu anataka tuwe sawa sana anavyotaka. Haleluya. Bwana tuwe sana. Kutuhakikishe tunasimama. Tunasimama kweli kweli, watu wa Mungu. Unajua kila nafsi ambayo utakayochangia kuipoteza utaidaiwa. Hilo huwa nalisema sana. Tunajisahau. Kila nafsi utakayochangia kuipoteza utaidaiwa, hata kama ni nafsi ya mzazi wako. Haleluya. Lazima utaidai, utaitolea hesabu. Mungu atakwambia ukulisikia hili. Utamwambia nilisikia. Ili ukuliona, nililiona, sasa kwa nini ulifanya hivi? Hiyo inakuwa nini? Inakuwa changamoto. Haleluya. Bwana atuwezeshe sana watu wa Mungu. Hayo ndiyo maisha Mungu anataka tuyaishi. Maandiko anasema ukinipenda mimi, chukua msalaba wako unafanyaje? Nini maana yake? Kujikana, hayo mambo yote ni kujikana. Chukua msalaba. Huo msalaba inabidi utembee nao mtumishi. Inabidi ufanyaje? Utembee nao, maana kwamba ujikane. Nini maana ya kujikana? Ni kujikataa. Haleluya. Huo ni msalaba wa Yesu. Msalaba ni ile sheria ya Mungu. Tunatembea nayo, tunajikana, mradi tupate fanyaje? Tupate kufika kwenye hatima na huo msalaba. Haleluya. Sasa kama utaushika msalaba alafu hutaki kujikana, maana kwamba wewe ni kama vile bado unamrudisha Yesu Kristo msalabani, ni kama bado unamsulubisha tena Yesu Kristo, na wakati yeye amesulubiwa mara moja tu, amesulubia akafa kwa ajili yako, akakukomboa, so imeisha hiyo. Haleluya. Bwana apate kutuweza sana watu wa Mungu, tuishi sawa sana. Mungu anafanyaje? Anachokitaka. Hilo neno la Bwana na liwe baraka kwako na kwangu. Amen.